Mimi naitwa Steven Chimalo, ni mfanyakazi wa ubalozi wa Sweden Tanzania, na ninasimamia miradi inayohusika na wanahabari, lakini pia nasimamia miradi inayohusika na civil society organizations kwa ujumla. Nikisema civil society organizations ni asasi za kiraia. Kwa hiyo tupo kwenye kutembelea kazi zetu ambazo Sweden tunazisapoti, na moja ya kazi ambayo tunaisapoti tunaitembelea leo ni media in Tanzania. So kwa miaka mingi sasa zaidi ya 10 tumekuwa tunatoa fedha kusaidia maendeleo ya media Tanzania kwa kupitia Union of Tanzania Press Club ambayo inajulikana kama UTPC. Na UTPC wana press clubs, wana vyama vya waandishi wa habari karibu kila mkoa wa Tanzania. In fact ni kila mkoa wa Tanzania. Kwa hiyo hivi vyama vya waandishi wa habari pia vinafaidika kwa namna moja au nyingine kwa kupitia hii miradi, hizi fedha ambazo UTPC wanapata. Na changamoto ni nyingi, na moja ya changamoto ambayo tunaiona kwa kiasi kikubwa sana ni uchumi wa waandishi. Waandishi wengi ni wa kujitegemea. Ukisikia mwandishi anajitegemea unashtuka kidogo, kwa sababu anapata wapi pesa ya kujikimu? Na mara nyingi tunalalamika kwamba waandishi wanapokea bahasha, lakini tunasahau kwamba waandishi wanajitegemea. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo nafikiri na sio tu ubalozi wa Sweden inaipokea kama changamoto, ni changamoto ya wadau wote wa maendeleo na serikali ambayo ina wasupport na inapenda kuona media inakuwa free. Huwezi kuitaka media iwe free kama uchumi wa waandishi wenyewe unakuwa upo duni sana.
Well, so Sweden, we've been supporting the UTPC for more than 10 years. And via UTPC, we've been supporting the press clubs. And I would say I'm deeply impressed by the work UTPC and the press clubs are doing. From a Swedish perspective, journalists are key factors in the development of a country. So to see how well, for example, the Arusha Press Club is doing, with so many journalists being part of the club, and with the support of UTPC taking part of trainings, education, competence building, I think that will really support the vibrant society that Tanzania is already being. We rarely think about return of investments, but I know that the support and the cooperation we have with UTPC and the press clubs is so worthwhile. Yeah, I'm very impressed. And I think during the short time I've been in Tanzania, I also seen how journalism has developed. The quality of journalistic work is improving here. I also see how journalists and the clubs are cooperating with the government. And it's a tricky balance because we want journalists to be able to work independently. But I also see that the government would like media to share information that they have challenges to broadcast or to reach citizens. So in general, I would say that we are very happy with the cooperation we have with UTPC and press clubs.
Kwa hiyo tunamshukuru sana balozi, tunamshukuru sana ubalozi wa Sweden kwa ziara hii. Kwa kweli mtu akikutembelea kuna kitu anataka kujifunza kwako na wewe utajifunza chochote kwake. Sisi tumejifunza mengi kutoka kwake. Ametuambia experience ya huko kwao na nafikiri tutajitahidi na sisi kuiga yale ambayo tutaweza kutoka kwao ili nchi yetu iwe bora zaidi na watu wetu wapate kuelimishwa zaidi, waweze kushiriki katika shughuli ambazo zinawahusu. Lakini napenda kuchukua nafasi hii pia kushukuru Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari Tanzania UTPC, kwa sababu wenyewe ndio tumewaamini kwamba waongee na wakubwa kama hawa, alafu watusaidie katika kuendeleza malengo yetu. Na wamekuwa wakifanya vizuri sana kwa kweli, lazima tuwapongeze na tuwaombee wawe na nguvu ya kupata mazuri zaidi.
Mwisho, naomba niwashukuru sana waandishi wa habari hasa wa Arusha. Najua mnafanya kazi katika mazingira magumu, lakini mnafanya kazi na watu, jamii inaona kazi zenu. Sio tuendelee na moyo huyo huyo, sisi wengine tutapambana kuhakikisha tunapunguza zile kero ambazo ziko ndani ya uwezo wetu. Tutaongea na viongozi wa serikali, tutaongea na wahusika wote wale ambao tutawafikia, tuhakikishe hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, basi shughuli, kazi za waandishi wa habari zinakuwa bora na zinakuwa rahisi zaidi, ili wananchi wetu washiriki kamilifu katika hiyo shughuli yao ya kidemokrasia ya kikatiba.